Asante sana Grace Kingalame kutoka katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Karibu mpenzi mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa katika matangazo ya moja kwa moja yanakujia kutoka katika kiwanda cha Sayona ambacho kinatengeneza vinywaji vya aina mbalimbali hapa jijini Mwanza. Muda wote kuanzia sasa tunatarajia kumpokea Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye atakuja kuzindua rasmi kiwanda hiki cha vinywaji baridi cha Sayona katika eneo hili la Nyakato jijini Mwanza. Kama unavyokumbuka asubuhi rais baada ya kufika mkoani Mwanza alikwenda moja kwa moja katika daraja la watembea kwa miguu la Furahisha katika eneo la Makongoro na kuzindua daraja hilo ambalo ni daraja la kisasa kabisa na ishara ya mkoa wa Mwanza na baadaye hivi sasa anatarajiwa kufika katika eneo hili la Sayona kwa ajili ya uzinduzi wa kiwanda na baadaye kutoka hapa atakwenda katika kiwanda cha Mwatex ambapo ataweza pia kuzindua kiwanda hicho. Hapa kuna baadhi ya wageni ambao wanaweza kuzungumza nao kuhusiana na shughuli hii ambayo inafanyika hapa siku hii ya leo. Unaweza kutueleza kidogo tuna ugeni mkubwa wa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mkoa wa Mwanza na amekuwa akihamasisha sana ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Hebu tueleze kidogo, wewe kwa mtazamo wako unaunga vipi mkono swala hili?
Niseme kwamba kwanza nimpongeze Rais kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana, na sisi sote tuungane mkono na Mheshimiwa Rais kuweza kuweka viwanda, kwa sababu ukiwa na kiwanda maana yake unaleta ajira. Ukileta ajira moja, unalipa kodi. Ukilipa kodi, serikali inapata pesa ya kuhudumia, lakini pia mfanyakazi anapata maisha bora. Bila ajira hakuna maisha bora.
Tumeona tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani mwaka 2015 amefanya mambo mengi ambayo hapo awali watu wengine walikuwa wanaona hayawezekani. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje kipindi hiki cha miaka miwili ya rais madarakani?
Mimi nafikiri nilikuwa nimekuwa interviewed wakati Mheshimiwa Rais anakuwa anaapishwa Dar es Salaam, na nilisema kwamba Mheshimiwa Rais ni mtekelezaji na ni mfuatiliaji, na tumeona kwamba amefanikisha ahadi hiyo, na unaona kwamba anachodhamiria anakifanya. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kiongozi ambaye ni wa kiaina yake, is a unique leader ambaye kwa kweli nia yake ni kutumikia wananchi peke yake.
Hizo ni ngoma za kiasilia, vikundi vya ngoma asilia vinaendelea kutoa burudani ndani ya viwanja vya Sayona, wakati ambapo viongozi mbalimbali, kada mbalimbali wanapoendelea kuwasili, basi tunapokea kusubiri rais ili aweze kujumuika pamoja na sisi.
Yeye anataka wananchi wapate maisha bora. That is his vision. Na kwa hilo ninaamini sio sisi tu, dunia yote inamheshimu na inaheshimu Tanzania kwamba Tanzania imepata rais ambaye kwa kweli anakuwa na uongozi wa kutumikia wananchi wake.
Unaweza kupata vinywaji. Kumbuka kwamba leo tuko Sayona.
Kwa hiyo wewe katika kipindi hiki Watanzania watarajie nini katika kipindi hiki cha miaka 5 ya rais madarakani?
Today we are Sayona. Remember, Sayona is a home of drink. Sayona is a home of drink.
Samahani,
When you are here, feel happy, feel good, enjoy to be here at Sayona today.
Watanzania watarajie nini katika kipindi hiki ambapo rais atakuwa madarakani?
It is a home of drink.
tunatarajia mengi kwa sababu ukiona kwenye miaka 2 tayari leo umeona daraja limefunguliwa, viwanda vinafunguliwa, meli inatengenezwa, airport ya Mwanza kabla hajamaliza awamu ya kwanza itakuwa iko tayari.
Sayona ni watu wakarimu, ni watu wenye upendo, na ndio maana leo tumepokea wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hii ni kutokana na kiongozi wetu mwenyekiti kuwa na ushirikiano na serikali na viongozi wa serikali, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia heshima ya pekee sana kujumuika pamoja na
Kwa hiyo unakuta kwamba anatekeleza na tutegemee mambo mengi, reli inakuja. Kwa hiyo unakuta kwamba ana vision ya kuipeleka Tanzania mbele.
Nikushukuru sana kwa maelezo yako, asante sana.
sisi.
Sasa tutazungumza na waziri wa viwanda
Burudani ngoma asilia.
Mwijage kutueleza kidogo kuhusiana na Tanzania
Wageni wetu kutoka mataifa mbalimbali wanafurahia ngoma asilia. Na sisi wazawa tunafurahia ngoma asilia.
ya viwanda. Mwijage, waziri wa viwanda, unaweza kutuelezea kidogo mikakati iliyopo ya kufikia Tanzania ya viwanda ifikapo mwaka 2025?
Asante sana. Mpango wetu wa miaka 5 ni kujenga uchumi wa viwanda.
Safi kabisa, safi kabisa. Tunaomba vile vikundi vya ngoma vijiweke vizuri ili atakapoingia
Baada ya kutoka kwenye uchumi wa viwanda, tutaendelea kujenga ushindani Katika sekta ya viwanda.
Kuweza kutoa burudani mbele yake na atachukua nafasi yake na kuendelea na ratiba kama ilivyokusudiwa.
Mipango yetu ni kuhakikisha kwamba viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa zinazotumika sana vinapewa kipaumbele.
Vikundi vya ngoma tujipange vizuri, hali nzuri kabisa ya kumpokea Mheshimiwa Rais.
Sayona Drinks ni mojawapo ya viwanda vinavyotumika sana. Kama mtakavyoelezwa, kiwanda hiki kinaweza kuzalisha chupa 300 kwa dakika moja za vinywaji vya soda, lakini uwezo wa kuzalisha chupa za maji 100 kwa dakika moja.
Niwakumbushe tu kwamba leo ni siku ya uzinduzi, siku ya kuweka baraka katika kampuni ya vinywaji ya Sayona. Today we are going to have a blessing from
Na hiki kiwanda ni kiwanda ndugu na kiwanda cha Sayona Mboga chenye uwezo wa kusaga tani 300 za matunda katika nchi ambayo inazalisha matunda tani 5,243,343.
J zote karibuni. Blessing our We are very happy to have you. We have shown a lot of respect.
Kwa hiyo viwanda vya namna hiyo ndio vile Mheshimiwa Rais alisema vinavyozalisha bidhaa zinatumiwa na watu wengi. Kwa hiyo ndiyo mipango yetu. Mpango mwingine ni kujenga viwanda ambavyo vinaajiri watu wengi kama bidhaa ya pamba, miwa vinavyoajiri watu wengi.
Person, and respect to the government. That's why the government has also shown the
Lakini kategori kubwa namba moja ni viwanda
celebrate
ambavyo vinatumia rasilimali za wananchi.
to the family of Mwanza.
Kumbe wananchi wakizalisha malighafi ambazo ndo rasilimali zije kwenye viwanda. Kwa mchakato huo, kwa mzunguko huo, kila mtu aingie kwenye mnyororo tuweze kwenda kwenye uchumi wa kati.
Zambia, tuko Tanzania.
Naam, katika kipindi hiki cha miaka miwili ambapo rais amekuwa madarakani, tumeshuhudia mambo mengi ambayo watu wengine walikuwa wanaona pengine hayawezekani, lakini ameweza na amethubutu kufanya.
Kampuni ama ni kiwanda Sayona is among 3 companies in Africa. We are Tanzania, we are Uganda, we are Mozambique, we are
Watanzania watarajie nini katika kipindi hiki ambacho rais atakuwa madarakani?
Sisi tumeshaingia kwenye uchumi wa viwanda.
Limited is a big company.
Tumeshaingia kwenye uchumi wa viwanda na tunakoelekea sasa, mtu mwenye kusoma Vision 2025, kuna kipindi cha kuingia uchumi wa viwanda ambacho tumeshaingia.
Here, Sayona is a
Watanzania wengi wanazungumza viwanda, wanatamani viwanda, viwanda vinajengwa, takwimu zitatamkwa. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye ushindani wa viwanda, the competitiveness, kwamba tuzalishe bidhaa nzuri zenye ushindani, tuweze kushindana kwa soko la ndani, lakini tuweze kwenda kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo tuko kwenye viwanda, sio Tanzania viwanda inawezekana, hapana, viwanda vipo. Kuna kiwanda cha Sayona nimekuambia cha Dar es Salaam, kuna kiwanda cha Sayona cha Mwanza, tunakwenda kujenga Sayona Songwe Mbeya, tutajenga Sayona Moshi. Tuko kwenye viwanda, tuko kwenye viwanda, na tukitoka kwenye viwanda tunakwenda kwenye viwanda vyenye ushindani. Tunakwenda kuimarisha viwanda vya nguo. Tutaimarisha viwanda vya nguo, tuzalishe nguo nzuri, tuzivae sisi, ikiwa mitumba tuifue, tuwapelekee wale walikuwa wanatupa mitumba, na sisi tuwape mitumba wavae.
Naam, Mheshimiwa Waziri, jitihada hizi hawezi akafanya Mheshimiwa Rais pekee. Nini wito wako kwa Watanzania ambao wafanye nini katika kumuunga mkono rais katika utekelezaji wa dhana hii ya ujenzi wa viwanda?
Ukisikiliza maelezo ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, tunataka kujenga uchumi wa viwanda ili ifikapo 2025 tuingie uchumi wa kati. Lakini hatutaki kuingia uchumi wa kati, tunataka uchumi wa kati uliojumuishi, kila mtu apate. Kwa hiyo jukumu la kila mtu ni kuingia kwenye mnyororo. Ukiwa mzalishaji wa malighafi, msimamizi, na nichukue fursa hii kurudia tena kwa mara ya 9, mamlaka zote FCC na TBS muwaelekeze wananchi wafanye nini. Msijigeuze mgambo, msijigeuze polisi. Hamtafanya kazi na mimi kama hamtatoa msaada kwa Watanzania, kwa wanaotaka kujenga viwanda. Mnaweza kuwa mnafuata sheria. Kama sheria zinawakwaza wananchi, leteni sheria kwa wabunge muweze kuzijadili, tuzirekebishe. Hali ni mbaya, sitaki kusikia mtu analalamika. Nimepewa kazi mpya, kazi ya kujenga private sector. Kazi ya kujenga private sector haitaki kelele, haitaki malalamiko.
Naam, kuna baadhi ya wafanyabiashara wanahoji kwamba hii dhana ya ujenzi wa Tanzania ya viwanda bado haijakaa vizuri kwa sababu bado baadhi ya Watanzania hawajui majukumu yao katika utekelezaji wa sera hii ya ujenzi wa viwanda. Wanashauri pengine kungekuwepo na mkakati maalum unaobainisha makundi gani, mtu gani afanye nini ili kuweza kufikia hii Tanzania ya viwanda.
Kama kuna mapungufu, hayo ni mapungufu yangu mimi, yanaweza kuwa mapungufu. Kama kuna mtu ana mapungufu, hayo ndo napaswa kuyajibu. Huko mkakati uliozinduliwa mwaka 2011, Integrated Industrial Development Strategy, unaeleza kila kitu. Kwa hiyo mkakati huo unaeleza, kama kuna sehemu haijaeleweka, mimi ndo kazi yangu kujibu hizo hoja. Na niwaahidi, ninayo staff ya kutosha sasa, nina naibu waziri mmoja, makatibu wakuu watendaji wawili.
Asante sana, asante kikundi cha ngoma, tunasema tupate burudani, tunaendelea kujiandaa kumpokea Mheshimiwa
Nitafanya kazi hizo, nitajibu mapengo, lakini mwenye mawazo aniletee mimi. Mimi sina majibu yote, nategemea mawazo kutoka kwa wananchi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Rais. Amekwisha kuwasili.
Mpenzi mtazamaji wa